Vipi? Karibu sana. Hii ni Stein TV. Tuko na story nyingi sana siku ya leo. Tuko na story kutoka kwa msanii anaitwa Davido kutoka nchini Nigeria. Unaambiwa bwana, nyumba ambayo ametokea Davido huko kwao ina vyumba zaidi ya 20 na baba yake mzazi na Davido hakuwahi kujua kama Davido ndani ana studio. Labda kulingana na ukubwa wa nyumba, nyumba yenye vyumba 20 na zaidi ni nyumba kubwa sana. Imagine mzee awezi akawa anakagua chumba kimoja kimoja. Ehe, na hata wafanyakazi pengine walioamua kumtunzia siri Davido, mimi na wewe hatujui. So design kama nyumba ambayo alikuwa akiishi Davido ya wazazi ni nyumba ambayo yeye mwenyewe aliamua kufanya studio kwenye chumba ama kwenye chemba moja huko, na mzazi hakuwa unafahamu. Je, unaweza kuishi na mzazi wako bila yeye kujua unafanya nini au unafanya muziki au biashara fulani ndani kwenu? Drop comment yako hapo chini tuambie, inawezekana au unaishi kwenye chumba kimoja? Ehe, kivumbi hicho. Yaani kwamba gesi inaonekana, kikombe cha maji kinaonekana, godoro hili hapa, ka king'amuzi kenu kako pale, unaficha nini humo ndani wakati mama anatakiwa fanya usafi? Alafu kila kitu kinakuwa kinaonekana. So kwa wewe unavyoona unakoishi nyumbani au ulipokuwa unaishi, ukitazama mazingira yako, ni sehemu ambayo ulikuwa unaweza kuficha kitu na watu wasione. Tuandikie maoni yako hapo chini. Mimi naitwa Katie the Air Personality na hii ni Stein TV. Tukutane baadaye.